Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na jeshi la Israel limetoa amri ya kuhitaji wanajeshi 7,000 kutoka katika jamii ya kanisa la Orthodox pamoja na jamii ya Haredim. Hii ni baada ya awamu ya kwanza kutofaulu. Vikosi vya ulinzi wa Israel vitatuma amri nyingine ya kuhitaji wanajeshi 7,000 katika rasimu kwa wanachama wa jumuiya ya Waorthodoksi wiki ijayo baada ya awamu ya kwanza ya mpango wa kuandikisha wanajeshi wa Haredi pamoja na Orthodoksi kwa mara ya kwanza kutofaulu kwa kiasi kikubwa. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant alikutana na mkuu wa wafanyakazi wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi na maafisa wengine wa kijeshi akiwemo naibu mkuu wa wafanyakazi Meja Jenerali Amir Baram, mkuu wa kurugenzi ya utumishi Meja Jenerali Yaniv Asor na wakili mkuu wa kijeshi Meja Jenerali Yifat Tomer Yerushalmi, na waliwasilisha muhtasari wa awamu ya kwanza ya mpango wa rasimu ya Haredi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel IDF. IDF ilikuwa imetuma maagizo ya kuhitaji wanajeshi 3,000 kutoka katika jamii ya kanisa la Orthodoxy pamoja na Haredi, na katika hatua hiyo katika majira ya joto, ingawa ni karibia watu 230 tu ndio waliojitokeza katika vituo vya kujitambulisha na kujiandikisha. Hata hivyo, hili lilionyesha kwamba Waorthodox hawakuwa tayari kujiunga na jeshi la IDF licha ya amri iliyotolewa na jeshi. Mwishoni mwa mkutano wa Jumatatu, Gallant aliidhinisha pendekezo la IDF la kuhitaji wanajeshi 7,000 zaidi ya rasimu kwa wanaume wa Orthodoxy. IDF imesema itachukua hatua kwa mujibu wa sheria na kwamba wale wanaopuuza rasimu nyingi za amri watazuiwa kuondoka nchini na wanaweza kukamatwa na polisi wa kijeshi na kupelekwa jela za kijeshi. Maagizo hayo ambayo ni hatua ya kwanza katika mchakato wa uchujaji na tathmini ambayo jeshi hutekeleza kwa ajili ya kuajiri kabla ya kuandikishwa jeshini mwaka ujao, zimekuja baada ya uamuzi wa kihistoria wa Mahakama Kuu mwezi Juni ambao ulisema hakuna tena mfumo wowote wa kisheria kuruhusu serikali kujiepusha na kuandikisha wanafunzi wa Haredi Yeshiva katika utumishi wa kijeshi. Hata hivyo, wakati huu imekuwa ni lazima kwa jeshi la Israel kuwachukua raia hasa kutoka katika kanisa la Orthodox kuwaunganisha katika jeshi kutokana na hali ilivyokuwa na kutokana na namna ambavyo hali inaendelea katika ukanda wa Gaza, lakini pia kutokana na kwamba kuna hatari ya mashambulizi kutoka kwa Israel, na hivyo kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi itasaidia katika mapambano kati ya Israel na Iran. Mwanasheria mkuu kisha aliamuru serikali ianze mara moja mchakato wa kuandikisha jeshini watu 3,000 wa aina hiyo. Jeshi limesema kwa sasa linahitaji askari wapya 10,000, wengi wao wakiwa wanajeshi, lakini wanaweza tu kushughulikia uandikishaji kwa kuanza na wanajeshi 3,000 zaidi kutoka katika jamii ya kanisa la Orthodoksi mwaka huu kwa sababu ya mahitaji yao maalum. Kundi hili ni pamoja na wanajeshi 1800 wa Haredi ambao tayari wanaandikishwa kila mwaka. IDF inalenga kufungua vitengo vipya kwa ajili ya askari wa Haredi pamoja na vilivyopo ambavyo ni pamoja na kikosi cha Netzah Yehuda katika brigedia ya Kfir, katika kikosi cha 202 cha Paratroopers Brigade na kitengo cha ulinzi wa ardhini cha Nevatim Air Base pamoja na majukumu mengine mengi yasiyo na mapigano. Maeneo yote hayo yanahitaji idadi kubwa ya wanajeshi ambao watasaidizana katika kupambana na maadui zao, hasa makundi ya wapiganaji ya Hizbullah, Hamas pamoja na Houthi, lakini kubwa zaidi wakiwaza namna ambavyo Iran itafanya mashambulizi yake. Katika mkutano tofauti siku ya Jumatatu, Halevi aliwasilishwa na hadhi ya brigade ya maendeleo ya Wayahudi wa Orthodox inayojulikana kama brigade ya Hasmonean. Kulingana na IDF, hadi sasa jeshi limekamilisha kuandaa wafanyakazi kwa brigade ya kwanza ya Haredi na pia kuanza miundombinu ya kuanzishwa kwa kampuni ya kwanza ya brigade mwezi ujao. Maafisa wakuu akiwemo mkuu wa vikosi vya chini Meja Jenerali Tamir Yadai walimpa Halevi hadhi ya kwanza inayoendelea, jeshi lilisema. Mzozo kuhusu jumuiya ya Waorthodoksi wanaohudumu katika jeshi ni mojawapo ya migogoro mingi nchini Israel, huku miongo kadhaa ya majaribio ya kiserikali na kimahakama kusuluhisha suala hilo kutopata usuluhu thabiti. Uongozi wa kidini na kisiasa wa Haredi unapinga vikali juhudi zozote za kuandikisha vijana wao Kadhalika, kwa upande wa kanisa la Orthodox lenyewe limepinga vikali juu ya kuandikishwa kwa vijana wao katika jeshi la serikali ya Israel IDF, lakini serikali kwa sasa kupitia jeshi la IDF imesema lazima vijana kutoka katika kanisa waandikishwe na wapiganie nchi yao ya Israel ikiwa watahitaji kuishi katika taifa hilo, lakini pia hawataruhusiwa kuondoka katika taifa hilo mpaka pale watakapoandikishwa, na lau watakataa watashtakiwa katika mahakama za kijeshi na kitakachotokea ni kuhukumiwa kifungo ambacho hakijaelezwa ni cha muda gani. Mtazamaji wa The World News, Israel inahitaji kuongeza jeshi lake, lakini wakati huu linagusa wale ambao hawahitaji kujiunga na jeshi hilo, hasa katika kanisa la Orthodox. Kwa awamu ya kwanza walihitaji wanajeshi 3,000 na walijiandikisha 230 tu, lakini wakati huu wanahitaji karibia wanajeshi 7,000, ingawa jeshi lina uhitaji wa watu 10,000 wa ziada katika baadhi ya maeneo na brigedi kadhaa ambazo idadi ya wanajeshi haitoshelezi, na kulingana na hatari inayokuja mbele yao ya mashambulizi ambayo yanatajwa kila kukicha na Iran, wanahitaji kuwa na wanajeshi wengi zaidi. Mtazamaji wa The World News, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi muda wote.